Mahusiano yetu na wananchi lazima yajengwe katika msingi mzuri. Lazima tuwe na mahusiano mazuri na wananchi. Tusiishie tu kusema tumewafanyia CCR bana, tumewajengea na shule, tumewachimbia na bwawa. Hayo ni muhimu sana tuyafanye, lakini lazima yale mahusiano ya mtu mmoja na raia yawe mazuri. Tuondoe ile hali ambayo Nasari alikutana nayo jana. Hatuna sababu sisi ya kuogopeka. Tunataka tuogopeke na mhalifu. Mhalifu ndio atuogope, sio mpaka na raia wa kawaida. Kwa lazima tuangalie mahusiano yetu, mahusiano ya sisi wenyewe kama askari ndani ya taasisi zetu. Sio unaishi na askari wenzako kwa uhasama, unaishi na askari wenzako kama vile paka na chui. Yani mtu hatamani kupangwa na wewe kazi, sababu akipangwa na wewe kazi ni shida. Mahusiano sio mazuri. Lakini hata mahusiano na raia, tujenge mahusiano mazuri na raia. Kwa nini? Kwa sababu naomba niwaambie ndugu zangu, sisi ni wahifadhi by profession. Raia wanaozunguka hifadhi zetu ni wahifadhi by nature. Yaani wao ni wahifadhi tangu kuzaliwa, wako pale. Kwa wanajua kila kitu, yani usiwaletee stories za shuleni kwako huko. Yaani wao wanajua zaidi ya stories za shuleni kwako. Kwa hiyo tukitaka uhifadhi wetu uwe mzuri, ni lazima tushirikiane na hawa wahifadhi wa asili na sisi wahifadhi wa professional. Tuambie jamani, hapa unajua twende hivi, twende hivi. Hapa mmefanya imani sawa, ninyi mmekuwepo hapa lakini mmezaliwa hapa na nini. Hebu tuambieni hivi, mlipozaliwa mazingira yalikuwa haya? Unawaelimisha, wanajua, sema ila kweli hapa tunaelekea kuharibu mazingira yetu wenyewe. Mwisho wa siku mna cooperate pamoja. Na ngoja nikwambie kitu kingine ni kwamba hawa wananchi ndio wanaokaa na wahalifu. Wahalifu wako kule, wahalifu wako kambini kwetu, hawapo huku ndani kwetu. Wahalifu wanaanzia kule. Kwa hiyo tukitaka tuweze kuwadhibiti wahalifu ni lazima tushirikiane na wale walioko nje.